Wife. Haya, niambie.
Mimi nilikwambia tuende kukutengeneza vile vitu sehemu ambazo ninazijua mimi. Umeng'ang'ania kunipeleka sehemu unazozijua wewe. Umeona sasa? Ni wiki ya ngapi sasa vitu havija mpaka sasa hivi?
Mbona ndo una shout hivyo yani?
Sio na shauti, ndani kumekaa kweupe. Mimi nataka kitanda changu na kabati, mpaka leo viko wapi?
Sasa si tulienda kutengeneza. Mimi nilikwambia sehemu sahihi ni Bedline Furniture. Bedline Furniture, na tukaenda wote kabisa pale, tuliondoka wote mpaka Riverside. Wapo Riverside.
Aya, mpigie hapa tuone kama atapokea.
Sasa oh no. Nini ya kumpigia na
Mpigie, mimi nataka vitu vyangu, Madirisha, mpigie sasa hivi.
Lakini wife, mimi namwamini.
Unamwamini eh?
Eh.
Nataka umpigie, tumwamini wote.
Ngoja nimpigie.
Muweke loudspeaker.
Kumekucha, kumekucha.
Chadi.
Oh no!
Hapa hivi timu ya ugenini inaongoza. Yaani kiufupi ni kwamba ni 2-2 bila, away 2 home bila. Kwa hiyo sasa naomba ukae pembeni unijibu maswali yangu kiufasaha kabisa, utumie akili kubwa sana Chadi, sawa?
God have mercy upon us.
Sasa nilikuwa nakuuliza kuhusu vile vitu ambavyo nilikuja pale na wife tukatengeneza hapo Bedline Furniture hapo. Tukaja tukatengeneza vifaa vile, tukatengeneza kitanda na kabati. Nikasema nikupigie simu ili nijue kwamba hivyo vitu vinaendeleaje, mbona sivipati mpaka sasa hivi?
Hivi Madirisha unachanganyikiwa? Vitu, hebu nisikilize, kama hajakupa taarifa labda yule demu amekuja na mshikaji hapa jana, wamekuja na kilikuu, wamebeba vile vitu na ameniambia wewe ndio umemtuma, na siku ile wewe mwenyewe ulinipigia simu ukaniambia kwamba hivyo vitu nimpe huyo demu wako mwingine, alafu hivyo vya waifu wako utakuja kulipia tukutengenezee tena.
Hii ni maajabu.
Au wewe wasahau Madirisha, umekunywa pombe au?
Hello.
Sikiliza bana Chadi, mimi sijanywa pombe bana, mimi sijanywa pombe. Mimi ninachoongea natakiwa ujue jamani. Hebu shika kodi basi Chadi, shika kodi.
Unataka unigeuke mzee, kwa sababu vitu vimeshatu kwamba unataka kusema yule demu sio rafiki yako au sio au hujamtuma wewe. Mbona unataka kunifanyia vitu vya ajabu mzee?
Si mlisema Bedline Furniture mnatengeneza vitu ndani ya siku 2 mnakuwa mmemaliza.
Si ndio ndo nilivyokuambia kwamba si hatukaa.
Furniture zote za ndani mnatengeneza zote, kochi, sofa, kabati, showcase mnatengeneza mpaka na stendi za majiko.
Ndio, ndio,
Na nikatengeneza kwenu kitanda na kabati.
ndo nikakwambia hivi hivi
Si imepita ndo ukaniambia wiki. Si uliniambia wiki?
siku wewe siku 2 tu waga tunatengeneza vitu vinakamilika, na kesho yake ndo ukapiga simu ukasema kwamba kuna demu wako anakuja kuchukua, akichukua huyo demu wako hivyo vitu, wewe utaleta hela nyingine tukutengenezee vitu vingine vya waifu wako.
Oh my
Mbona unataka kunigeuka mzee?
Chadi, sikia. 2-0 basi, ina maana uelewe kodi 2-0.
Mimi nimekwambia mpira sijaenda kuangalia, wewe utanitumia watu. Kama mbona sikuelewi unanichanganya.
Puzi. Unasikia sasa wewe?
Kwa hiyo vitu ulivipeleka kwa mwanamke wako eh? Vitu vya kwangu mimi
Sio.